Irani inawasaidia Wapalestina kwa silaha, lakini ni lini ulisikia Irani kama serikali iliwahi kurusha ndege au hiyo droni kwenda kuwapiga Israeli? Na cha kushangaza zaidi, Irani walipigwa ubalozi wao uliokuwa Syria na wakalipiza kisasi, wakapeleka madroni mashambulizi mengi, sijui karibu 300 na ngapi dhidi ya Israeli, lakini wameshindwa kurusha bomu moja katika nchi ya Palestina dhidi ya Mayahudi, kuonyesha kwamba wao Mashia kuuliwa kwa Waislamu wa Sunni Palestina ambao sasa washafikia 40,000 kwa wao sio jambo zito sana. Ni nini? Maagizo kutoka serikali yao au maimamu wao ambao wamewapa taarifa hizo. Sasa swali linarudi pale pale, jamaa, je, watu hawa kweli tunaweza tukaunganika nao tukawa na mshikamano nao? Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni masufi. Masufi hawa Masufi wana msemo wao. Mimi natoa mfano uliokuwa hai hivi sasa ambao uko kwenye mitandao umetrend. Kuna sufi mmoja ambaye ni mganga anajiita Yusuf Diwani, na haya maneno yako kwenye YouTube katika kanda zake alizokuwa anatoa akijadiliana na Sheikh Muhammad Ishaq wa Tanga, mwanasuna mwenzetu. Yeye katoa tamko rasmi asema mawahabi wanakusudia watu wa sunna, kama alivyosema Sheikh Ali Bahero jana, mawahabi ni tawi la Kikatoliki. Nafikiri mnajua maana ya Katoliki, ni moja ya dhehebu kubwa la Kikristo hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wa sunna ni tawi la madhehebu ya kikafiri ya Katoliki. Haya sio kukufurisha huko ya kufuru. Alafu anaendelea kusema, asema mtu asishangae kusikia Wahabi ni chama, na huo Wahabi wenyewe ndiyo dini yenyewe. Tena hiyo dini yenyewe ni tofauti kabisa na dini tukufu ya Kiislamu. Haya, wana Uislamu.